Wa Zari the Boss Lady pamoja na mchumba wake wa zamani amzungumzia KingBae umeleta tafarani kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa kuna tofauti kubwa sana katika mijengo hiyo miwili. Na kama unavyojua bana, tulikuwa tunajua kabisa KingBae alikuwa ni sponsor wa kwake Zari the Boss Lady. Sasa pale ambapo inaonekana kabisa sponsor mjengo wake ni mdogo kuliko ule wa Zari the Boss Lady, hapo ndipo ambapo mashaka yakawapa watu wengi sana maswali kulingana na kile ambacho kinatokea. Na mambo kali mengi kinoma noma kufikia hatua mpaka Juma Lokole kuingilia kati kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa kuna tofauti kubwa sana ya mijengo hiyo miwili. Na kama unavyojua bana, siku zote huaga naamini kwamba sponsor huaga na kitu kikubwa zaidi ya yule ambaye anakuwa anapata chochote kitu kutoka kwa sponsor. Sasa safari hii imekuwa tofauti kidogo baada ya kuonekana kabisa Zari ana mjengo mkubwa kuliko mjengo wa sponsor. Hapo ndipo ambapo mashaka na maswali mengi sana watu yakawa wameyapata kupitia mitandao ya kijamii. Watu wakawa wanajiuliza maswali kusema kwamba yule KingBae basi alikuwa labda anapata mkwanja kwa Zari, sio Zari kupata mkwanja kutoka kwa KingBae. Sasa hapo ndipo ambapo mbanga zikazidi kuanza. Asante sana, hii ni Zaidi ya Story kupitia KIM Media. Asante kama umesubscribe, asante pia kama una like na kucomment, umetisha kinoma noma. Asante wewe ambaye always una like na kucomment kupitia KIM Media. Eh bana, umeitisha kinoma noma, unajua kile ambacho unastahili kufanya, si ndio? Chenye wewe ulifanya ilikuwa ni nzuri, tamsafi OG. Lakini kukumbusha pale ambapo utakuwa umesubscribe, kumbuka kugusa alama ya kengele hapo chini kupata notification pale ambapo mzigo mpya utakuwa umetua pale mjini YouTube. Alafu itakuwa ni nzuri tam safi OG kizazi kabisa kupitia KIM Media 2021. Hakikisha unashare kile ambacho unakitazama kwa shughuli zako, ndugu jamaa pamoja na marafiki, ili waweze pia kupata kile ambacho wewe unakuwa unakitazama ama kile ambacho unakisikiliza kupitia KIM Media. Vile ambavyo wewe unazidi kuenjoy, basi pia unawapa nafasi washikaji zako, ndugu jamaa pamoja na marafiki kuenjoy kile ambacho wewe pia umekitazama na kukisikiliza. Asante sana kwa timu yako, asante pia kwa timu nzima ya KIM Media na karibu sana. Yes, mpaka sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii stories zimekuwa ni mingi sana, kila mtu anazungumza la kwake, pale ambapo imeonekana kabisa kuna hili swala jipya kabisa ambalo limezuriwa kati ya Zari pamoja na mchumba wake wa zamani, namzungumzia KingBae, pale ambapo inaonekana kabisa mijengo yao ina tofauti kubwa sana. Nazungumzia kwamba mjengo wa Zari unaonekana kwamba ni mjengo mkubwa na una hadhi, lakini mjengo wa KingBae bana design fulani hivi kama wa kawaida sana. Sasa hapo ndipo ambapo maswali mengi sana washikaji yakawapata na kuonekana kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho si kizuri sana kwa bidada. Inaonekana kabisa basi Zari design fulani yeye ndo anakuwa sponsor kwa KingBae ama kwa wanaume wote ambao wanakuwa nao. Sasa hapo ndipo ambapo kila mtu akawa anazungumza la kwake kulingana na kile ambacho kinatokea ama kinaendelea hususan katika maisha ya Zari. Kama unavyojua bana, watu wanasema kwamba sasa hivi bana Zari yeye huaga anatafuta wanaume alafu design fulani huaga ndo anawawezesha, yani yeye anakuwa kama sponsor. Sasa mambo akawa ni mengi kinoma noma. Sasa kwa hatua hiyo ndio ambayo ilimfanya Juma Lokole kuonekana kwamba akiwa anamkingia kifua mara kwa mara, na mwisho wa siku watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana, kwa nini Juma Lokole anamkingia kifua Zari? Kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Juma Lokole pamoja na Zari? Na kwa siku za nyuma kidogo nikurudishe nyuma, kwa kuna tofauti kubwa sana kati ya Zari pamoja na Juma Lokole. Mambo yalikuwa ni mengi, wakafikia hatua mpaka ya kuchambana kupitia mitandao yao ya kijamii, lakini mwisho wa siku mambo yalikuwa ni mengi sana. Juma Lokole alikuwa amemuita Zari kibonge na nini na nini, lakini mwisho wa siku pia Zari naye alimwambia kwamba Juma Lokole ni mfanyakazi ama kibaraka, ni dada wa kazi na nini. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Sasa Juma Lokole amerudi tena na kumkingia kifua Zari. Sasa hapa ndipo ambapo watu wengi sana wakawa wamepata maswali mengi sana kujiuliza. Sasa kupitia IG ya kwake Juma Lokole, kwa mara ya kwanza kabisa tulimuona akimkingia kifua Zari the Boss Lady pale ambapo aliposti picha ya Zari ikimuonyesha yuko na gari lake ambalo lenye plate number ya Zari, alafu mwisho wa siku pale akaandika caption na kusema kwamba si mlisemaga Zari kakodi gari afanye maonyesho Insta, sasa mbona bado analo mpaka sasa hivi? Kwa hiyo hiyo caption inaonyesha kabisa basi Juma Lokole amewaziba midomo wale washikaji ambao walikuwa wanasemaga kwamba Zari ana mtindo wa kukodisha magari ili kuonyesha maisha yake, yani ni mtu ambaye ana fake maisha nini na nini. Sasa hii watu wakakausha. Ya pili kabisa watu wakakaa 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 wakaona kabisa Juma Lokole hapa kuna namna ambavyo anamtetea sana Zari. Sasa hii ya mara pili ya Zari kuonekana kwamba mjengo wake ni mkubwa na mzuri kuliko wa mchumbake wa zamani, namzungumzia KingBae. Hapo ndipo ambapo Juma Lokole pia kwa mara ya pili akaonekana kumkingia kifua Zari the Boss Lady. Sasa kupitia akaunti ya kwake Juma Lokole akaandika ujumbe kama huu, akasema kwamba mkome ka haya mambo tulishayasahau kitambo tu, mnapenda kuchokonoa watu, yanawahusu nini nyie?
Na mwishoni akasema kwamba KingBae kashafariki. Sasa hiki ndicho ambacho mkiandika mtu mzima Juma Lokole, na kinaonyesha kabisa kwa jinsi gani bado ambavyo yuko na ukaribu mzuri sasa hivi na Zari the Boss Lady, na tofauti zao zinawezekana kabisa zimeshamalizika na wako vizuri kabisa. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi kidogo kwenye mitandao ya kijamii, hasa kuonekana kile ambacho kinaendelea. Inaonekana kabisa Zari design fulani hivi kama anawasponsor bwana hawa ambao wanakuwa nao. Sijajua kwa upande wa Ducky Stallion ambaye ni mpenzi wake mpya hivi sasa, nini ambacho kinaendelea kati yake pamoja na Ducky Stallion. Je, atakuwa na msponsor na nini na nini? Right now comment yako ni muhimu sana kupitia Kim Media. Hakikisha una comment kile ambacho umekitazama na kukisikiliza, niambie maoni yako hapo chini, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Asante sana kwa timu nzima Kim Media, lakini pia nikukumbushe kwa mara nyingine, mara nyingine na tena na tena na tena kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia pale ambapo utasubscribe usisahau kugusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kupata notification pale ambapo mzigo utakuwa umetua mjini YouTube, si ndio? Inakuwa ni nzuri, inakuwa ni tamu, inakuwa ni OG. Asante sana kwa timu nzima ya Kim Media. Mimi naitwa Otman Roja, asante kwa timu yako na kwa heri hivi sasa.